Na Jumapili nilijaribu kuzungumzia tatizo au ugonjwa unaopatikana katika jamii kwa tatizo la kutojiamini. Jamii inapokuwa time zote inasema kwa kuwa hili jambo haliwezekani, hili jambo ni gumu, hili jambo ni zito, hili jambo sisi hatuliwezi. Na nikajaribu kusoma baadhi ya aya za Qur'ani na kuzisherehesha kama tatizo lililotokea wakati wa Jalut na Talut waliposema la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi, kwa maana wale waliokuwa pamoja na Nabii Allah Daud walikufa moyo walipoona lile jeshi lilivyokuwa kubwa, lilivyokuwa na silaha, au upande wa wanafiki walipokufa moyo wao na kutaka kuwavunja moyo wengine wakisema kwa kuwa la muqama lakum, hamuna chenu leo. Ndipo nikajaribu kueleza pia baadhi ya maulama wanaangalia vipi tatizo hili, wengine wakisema kwa kuwa huu ni ugonjwa unahitaji kutibiwa, wengine wakisema kwa kuwa hili tatizo ni kama muuaji aliyeingia katika jamii, kwa hiyo inahitaji jamii wasiwe na jambo kama hili. Na ndipo hii aya niliyotangulia pia kuisoma, aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatahadharisha waumini kwa kuwa mnapopatikana na tatizo, ikiwa mumekwenda vitani mukashindwa, ni katika vita vya Uhud, walivunjika moyo, wakaona majeruhi wingi, wameumia, wamepata matatizo, kwa nini tumeshindwa? Wajua kuna na ile tatizo moja ambalo sisi tuko nalo, mtu anajiona kwa kuwa sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, kwa nini tushindwe? Hatustahiki kushindwa sisi, hatakikana katika kila jambo tunalotaka kulifanya ni lazima hili jambo tufikie natija, tuwafikiwe katika mambo yetu. Kwa hiyo madamu tumeshindwa, basi sisi tutavunjika moyo, tutakuwa hatuna tena ule moyo wa kuweza kufanya kitu chochote. Sasa hapa tunakemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ikiwa nyinyi mtakuwa mumepata majeraha, pia wengine hayo majeraha pia wanayapata, sio kwamba ni nyinyi peke yenu. Kwa maana kufaulu katika maisha au kutofaulu, sio watu fulani ndio wenye kufaulu na watu fulani hawatofaulu. Hapana, hata huyo mwingine aliyefaulu pia amepitia matatizo kama haya. Kwa hiyo haitakikani kuvunjika moyo, na ndipo isitoshe tunaambiwa wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, ni wale kama tunaoambiwa kwa kuwa mu'minuna haqqan, basi sisi tuna matarajio makubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ule ushindi wa dhahiri tunaouangalia. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao ni lazima tuuangalie sawa sawa, ni kwa mtu binafsi au sawa sawa ni kwa jamii kama jamii. Lakini leo nataka niangalie zile athari mbovu zinazopatikana ikiwa jamii au mtu binafsi atakuwa na fikra kama hii, atakuwa na mawazo kama haya, au atakuwa yeye ni mtu siku zote madamu amelifanya jambo mara moja akafeli, akaona hakufanikiwa, basi tatizo kama lile linamharibia maisha yake. Anaona yeye ni kama dunia imeshamalizika, hawezi tena kufanya jambo lolote. Ndio hii la taqata lana al-yawm, kwa maana sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu, wengine wametushinda kiuwezo, wengine wametushinda kinguvu, wametushinda kimali. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo huu ni ugonjwa, na huu ugonjwa ndio nataka niuangalie zile athari mbovu zinazopatikana kutokana na ugonjwa kama huu. Tajaribu kuzipitia pitia ili niweze kuzimaliza, tuangalie pia suluhisho ni kitu gani. Athari ya kwanza, mtu au umma au jamii inayopatikana na ugonjwa huu Inafikia kiwango kuwa haujali tena au sijali kitu chochote mimi, kwa maana madamu sifanikiwi katika maisha, nimeshajaribu mara moja mara mbili sikufaulu. Kwa hiyo yeye hajali chochote kinachotokea. Yeye ni mtu wanaitwa alla mubalat, kwa maana nile nisile, nifanye jambo zuri jamii wanitaje vizuri, nifanye jambo ovu jamii wanitaje vibaya. Hata huwa ni mtu hana tena, kwa sababu ile nafsi yake imeshakufa. Anajiona yeye yuko katika dunia, hata mara nyingine anafikiria tafadhali dunia tena imalizike. Sawa sawa ni mtu kama mtu, au sawa sawa ni jamii, au sawa sawa ni umma. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile tatizo la mara moja ambalo yeye amejaribu akakosa kufanikiwa, basi ameona kwa kuwa mimi tena haina haja nianze tena. Na ndipo utapata mara nyingine tatizo kama hili, ikiwa ni mtu ambaye yuko na familia, basi wala hataki kujua familia imeishi vipi. Akitoka usubuhi ametoka, na akiingia nyumbani mara nyingine hakuacha kitu, akapata kumepikwa, wala pia haulizi kwa hiki kimetoka wapi. Kwa sababu ni ya nini? Kwa sababu yeye anajua mimi siwezi kukifikia, hahitaji niulize nimepata sikupata, na aliyepata amekipata kutoka wapi, yeye hataki kujua. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inakuwa pia ni mtu wa kupenda starehe kupita kiasi. Ukimwona mtu yeye kila mahali pa starehe yeye yuko, mabaraza mabaraza ya mambo ambayo hayaeleweki eleweki utampata, ikiwa ni mabaraza ya marungi, ya mongoka, ya bangi, au mabaraza ya upuzi upuzi yani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu anataka ajistareheshe tu sasa, na kile hata ikiwa atapata, kwa sababu yeye hana tena fikra na mawazo ya mustakbali wake au ya jamii yake au ya umma wake. Kwa hiyo kila kile anachokipata yeye anataka kujistarehesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu aona nisipojistarehesha mimi atakuja atazitumia mwingine. Kwa hiyo anaona afadhali nijistareheshe, hata hiki kidogo nilichokipata pia mimi inatosha. Ndipo utapata yeye hana hamu ya kitu chochote. Na ndipo katika nukta ya tatu anasema mtu kama huyu hata ukikaa naye, ukizungumza naye yale mambo mazuri, yale mambo ambayo ni ya kujenga jamii, ni ya kujenga umma, utapata yeye anatafuta zile pengo, anatafuta zile sababu kuyazungumzia yale mabaya. Yeye yale mazuri hata yakiwa ni asilimia 98 na 99 hayaoni. Yeye anaangalia nusu ya kikombe, kile kikombe kilichojaa yeye hana haja nacho. Kwa sababu gani? Ameshakata tamaa. Ndio ile al-ihbat, alhazima nafsia, nafsi imekwisha. Anaona kila alichokifanya ndiyo kama haiwezekani tena kufanikiwa. Kwa hiyo huwezi ukamweleza kitu chochote kuhusu mafanikio ya watu wengine ili kwake iwe ni funzo. Yeye anaona iwe haiwezekani bwana, wale wamefanikiwa kwa sababu wako wengi, ha? Kwa sababu wana uchumi mzuri, ha? Kwa sababu wanajitambua, ha? Kwa sababu wanajielewa. Utapata zote hizi ni kwa sababu anaangalia ile nusu ya glasi ambayo haijajaa. Yeye haangalii ile glasi ambayo imejaa. Yale mazuri hana haja nayo, yeye ataka haya mabaya. Kwa sababu gani? Kufinika yale aliyonayo ndani ya nafsi yake. Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne inakuwa maoni yake yote anayoyatoa, hata ukikaa naye, na ndipo mara nyingi tunaambiwa ni muhimu sana unapotaka kushauriana na mtu, unapotaka mawazo, unapotaka fikra, yatakikana uangalie ni mtu gani yule unayekwenda kuchukua mawazo kutoka kwake au unayetaka fikra kutoka kwake, kwa sababu sio kila mtu anakwenda kushauriwa au sio kila mtu utakwenda kuchukua fikra kutoka kwake, kwa sababu mwingine wewe hata ukiwa na mawazo ya kutaka kuinuka, ya mawazo ya kutaka kuendelea, ya mawazo ya kutaka kuisukuma jamii yako iendelee, ukienda kwa watu kama hawa unakuta mawazo yao, fikra zao zote, bwana hatuwezi bwana, hilo jambo haliwezekani, bwana litakutia athari bwana, utafungwa bwana. Sasa unakuta wewe ukiondoka, ulikuwa umekwenda kidogo, angalau alal aqali una zile asilimia 30 na 40, wataka upate msukumo, anai hata hizo 30 na 40 pia anazimaliza. Kwa sababu gani?
Kwa sababu yeye kila kitu anajipima na yeye. Sawasawa amejaribu mara moja tu hakufanikiwa, basi aona haiwezekani tena kufanikiwa, na sio yeye peke yake, anakuwa ndio kama wale wanafiki. Ndio Said Taqi Mudarris anasema hawa ni ugonjwa katika jamii. Ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi akaambiwa usikubali watoke na wewe hao tena mpaka waombe msamaha, wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikikubaliwa toba yao ndo watatoka, lakini hawa wakitoka ni ugonjwa, watakwenda kuambukiza. Kwa hiyo ni muhimu sana, na ndipo utapata hizi wenyewe wanaziita afkar inhizamia, yani zile fikra za kuwa siku zote na ndipo utapata baadhi mfano ya nchi zetu au ni nchi zetu au ni umma wetu, kwa maana siku zote sisi inakuwa sisi wenyewe hatuwezi, tumsubiri mwingine atufanyie. Na ndipo huu mfano mimi siku zote ninautoa, utapata waumini tuko mfano ndani ya msikiti 100, lakini globe pia ikiharibika itabidi pia tumsubiri shekhe, tumwambie shekhe, globe imeharibika shekhe. Au mfano iwe ni saa haina betri, betri ya shilingi 20, pia tumsubiri shekhe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuamini kwa si hatuwezi, au tuamini je, huu msikiti ni wa shekhe au ni wetu sote? Na ndipo huu ugonjwa unapoingia, hebu tujiangalie wenyewe. Wanasema sawa sawa ni sisi wa Afrika huku au ni nchi zetu pia za Kiislamu, inakuwa sisi tunaitwa ni nini? Ulimwengu wa tatu. Kwa maana nyinyi mko kwenye mkia huko, sio kufuata miguu miwili ya mbele, mtafuata miguu minne. Yaani kazi zenu msubiri wengine wawavute, kwa sababu si ndio kazi ya mkia. Mkia si uko nyuma kule, yani hauna kazi yoyote. Hawa wengine wanafanya, nyinyi mnafuata, kwa maana nyinyi wenye kuburuzwa. Mwingine chochote anachotaka, mwingine chochote anachokufanyia, mwingine chochote anachokiwaza kwenye mafikra zake, basi ni lazima nyinyi mtekeleze. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeshakubali kuwa katika ulimwengu wa tatu, mmeshakubali kuwa nyinyi ni mkia. Kwa hiyo basi itabidi wengine waongoze. Kwa hiyo hizi ndio afkari inhizamia, na zikishaingia, hili ndilo tatizo ambalo litakuwa linatukabili sawa sawa ni katika jamii kama jamii, au sawa sawa ni mtu kama mtu. Jambo la tano, mtu anakuwa siku zote ni yule mtu, kwa sababu kama tulivyosema, mtu anayependa starehe mara nyingi utapata mwisho anakuwa yeye ni mtu haishi katika mazingira halisi, anaishi ni kama mtu yuko kwenye ndoto. Waweza kumsikia azungumza vitu vya maajabu maajabu, mambo ambayo hata akili haiwezi kukubali, kwa sababu yeye hayuko katika hii dunia kabisa. Yeye aona hii dunia ni kama imeshakwisha, haiwezekani tena katika hii dunia watu kufanikiwa, haiwezekani tena watu kufaulu. Kwa hiyo utamsikia yuwazungumza mawazo yake ni kama mtu ambaye ameshafika peponi, au ni kama mtu yuko kwenye ndoto. Mara nyingine ni kama wale wenye nahwa zile za marungi au za mongokaa au za bangi. Mtu umsikie yuwajenga nyumba angani, umsikie mtu ameshanunua helikopta yake, ameshanunua gari lake, ameshanunua makasri yake na maestate, hali ya kuwa yeye hata viatu vya kuvaa pengine hana. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ndio hali ya huyu mtu akishafikia hali kama hii ya kuwa mimi siwezi, au sisi ni umma hatuwezi, au sisi ni umma tunaohitaji siku zote kusimama kwa miguu ya watu wengine. Huu ndio ugonjwa mkubwa ambao unaotukumba, na hususan sana sana huu ugonjwa, na ni muhimu sana sana ikiwa ni mtu yuko na majukumu katika jamii, kwa sababu mara nyingine hizi fikra za inhizamia kwa kuwa hatuwezi, ikiwa ni mtu wa kawaida anaweza mara nyingine akazimeza yeye mwenyewe, ukamwona hashiriki katika harakati zozote za kijamii, na ukimuuliza mara nyingine pia akatoa sababu, kazi nyingi na nini, lakini ni kwa sababu yeye ashakufa moyo na anaamini pia jamii kama jamii au umma kama umma hauwezi pia kufanikiwa. Kwa hiyo utampata kwa sababu ni yeye kama yeye, mara nyingine hana hata familia, utakuta yeye atakwenda mbio, akipata shilingi 100, 200, ajua wazi hapa 50 mimi inanitosha kula, hii 150 wacha nikatafute mungokaa nile. Kwa hiyo yeye hataki kujua kesho ni kitu gani. Lakini tatizo kubwa ni kwa yule mtu mwenye majukumu au mwenye wadhifa katika jamii. Sawa sawa ni mtu yuko na familia, sawa sawa ni shekhe, sawa sawa ni mtu yuko na wadhifa katika serikali. Mimi siku zote siiti cheo, Wala simuiti mtukufu wala simuiti muheshimiwa, kwa sababu hakuna uheshimiwa katika Uislamu wala hakuna utukufu. Ni majukumu ya ziada mtu ameyabeba, na asipoyatekeleza, ndio ninavyokumbuka Sheikh Jawad Amuli katika Arrijalu Qawwamuna ala Nisa, kwa kuwa ni kwa nini hili jukumu amepewa wanaume? Kwa sababu wao wako na majukumu ya ziada wanayoyabeba, ni lazima wayatekeleze. Na ndipo hapa akasema hii qawwamuna si cheo wala si utukufu, kwa kuwa wewe ati basi unahitaji kuitwa mheshimiwa. Hapana, asema ikiwa hutoyatekeleza haya majukumu, basi hii alqiwama itaanguka, itakuwa hustahiki tena kuwa wewe kweli ni qayyim au ni qawwim ndani ya jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni majukumu na wadhifa, ni lazima uutekeleze vile inavyotakiwa. Sasa kwa hiyo, ikiwa huyu mtu mwenye fikra kama hizi, mwenye mawazo kama haya, ikiwa ni mtu atakuwa na nafasi katika jamii, basi hatari itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu hatoathirika yeye kama yeye, ataathiri na wengine. Na ndipo kuna baadhi ya wasomi wana mfano mmoja mzuri sana, wanasema kuna wakati wewe unapokuwa katika jamii, kuna watu wanakuangalia wewe ni kama Qur'ani, wanakuangalia wewe ni kama kitabu kitakatifu, kwa maana wewe ni Qur'ani unayetembea katika maisha yake, wewe ni kitabu kitakatifu unayetembea katika maisha yake. Kwa hiyo ni lazima time zote ujichunge, uwe mkweli, uwe mwaminifu, uhakikishe usiwe na hizi fikra za inhizamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoteleza wakati wowote, hukuteleza wewe kama wewe, umeangusha na hawa wanaokuona wewe kwa kuwa ni Qur'anu natiq au ni kitabu muqaddas au ni mtu mtakatifu unayetembea katika maisha yake, si katika maisha yako wewe kama wewe. Kwa sababu unapokuwa unapoheshimika sawa sawa, hata ni katika familia, kwa sababu leo yule mtoto anaimwangalia babake kwa kuwa babangu ni shujaa, au yule mtoto wa kike anayemwangalia kakake kwa kuwa kaka yangu ndio shujaa. Mahali popote patakapotokea matatizo, huyu kaka yangu au baba yangu ndo atakayenitetea au atakayenisaidia. Leo aone ndani ya nyumba vile mfano mama anavyoamiliana na huyu mtoto, muamala muovu, mazingira maovu. Kunapokuwa na tatizo kama hili, na huyu mtu yeye ni Qur'an au ni kioo au ni kitabu kitakatifu katika maisha ya watu wengine. Kwa hiyo akianguka, hatoanguka yeye kama yeye, ataangusha umma. Kwa hiyo kwa maana hizi fikra yeye ambazo uko nazo hazitobaki kwake yeye kama yeye, hizi fikra zitaingia kwa umma na zitaathiri na zitaleta taathira mbaya, ile taathira ambayo itakuwa ni kuangusha umma. Ndipo pale tunapouona umma umezorota, umma umeanguka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mara nyingine wale waliobeba majukumu katika umma, waliobeba hizi nyadhifa katika umma ni watu wasiostahiki, ni watu ambao hawafai kabisa wabebe majukumu kama haya. Lakini ni kwa sababu gani? Sisi tumewauzia kura zetu kwa thamani duni kabisa ambayo ilikuwa haistahiki. Kwa sababu ikiwa leo mimi mtu ambaye haistahiki nimbebeshe majukumu yangu, nitampa kura yangu kwa shilingi 500 au kwa 1000 kwa muhula wa miaka 5, kwa maana thamani yangu ni duni zaidi ya yai. Sasa kesho yule mtu ambaye yeye ana majukumu ameyachukua katika jamii, watu wanamwangalia kwa kuwa yeye ni kioo, watu wanamwangalia yeye kwa kuwa ni Qur'anu natiq, atauangusha umma. Na ndipo kuna baadhi ya wasomi, hususan wale wasomi wa ilmu ya maadili upande wa akhlaqi, wanasema ikiwa wewe utakuwa unampenda mwalimu, unamfuata mwalimu, unamthamini, unamwona yeye ndio kioo chako, ndio Qur'an natiq yako, usimfuate kwa kila kitu. Katika baadhi ya mambo ya yeye kama yeye yatakikana usiangalie. Kwa sababu gani? Waweza ghafla kesho ukamwona yuwataniana na mke wake, pengine huyu amemvuta huku, huyu amemvuta kule. Si ni kawaida, si mke na mume, hususan ikiwa ni bado vijana wanataniana, aweza kuona Wewe fikra zako ulikifikiria huyu ni maasumu, yani hata hilo hiko ni kitu hakiwezekani, yani ushekhe hawezi kufanya hivyo. Hili jambo peke yake linaweza likakufanya wewe ukamtoa thamani ule shekhe, ukaona kumbe ushekhe pia wataniana na mkewe, ushekhe pia wafanya mashindano na mkewe, wanakimbizana na mkewe. Kumbe ni mambo alikuwa yatakana pia wewe usiingie sana kuyafuata. Kwa hiyo lakini upande wa huyu mtu ambaye yeye mwenyewe atakuwa amefikia kiwango kama hiki, na yeye ni mtu mwenye majukumu katika jamii, basi uhatari wake ni huu, kwa kuwa yeye madamu ni kioo katika jamii, madamu ni Qur'an natiq katika jamii, akianguka hatoanguka yeye kama yeye. Na ndipo kuna tukio moja lilitokea Uingereza. Kuna shekhe mmoja asema, mimi nilipokuwa nimepelekwa katika msikiti mmoja Uingereza, nilipelekwa, ilikuwa bado mgeni ile sehemu, ikawa pale ninapokaa ni mbali, anatumia usafiri wa mabasi haya, anachukua gari anakwenda, na akirudi pia anatumia gari. Sasa sema siku hiyo kama baada ya muda mchache, nilipompatia yule dereva zile pesa, akanirudishia za ziada, na alikuwa zimezidi kidogo hivi, shilingi 10, 20 mfano kwa pesa zetu za Kenya. Sasa akafikiria, nimrudishie nisimrudishie, ni kidogo, ni kuna tatizo gani nisipomrudishia? Sasa akawa anafikiria mimi mfanye nini, nimrudishie au nisimrudishie? Mwisho asema ni kama kuna mtu akanisukuma, yani katika nafsi yangu anambia, bwana, si ni haki yake, hata kama ni kidogo mrudishie. Asema mimi nikamrudishia. Nilipomrudishia, asema hukupita muda mrefu, mara nikakuta amekuja usiku yule yule dereva akaja akaniambia, ustadhi, mimi nataka kusilimu. Akasema mimi nilikuwa ninaufanyia uchunguzi Uislamu kwa muda mrefu. Pale usubuhi ulipoingia kwenye gari yangu, ile shilingi 10 au 20 sio kwa kuwa ati mimi nimekupa kimakosa, nimekupa kwa makusudi. Ilikuwa nataka kuangalia kwa kuwa kweli mimi kile nilichosoma kwa kuwa Waislamu ni waaminifu ni kweli au ni maneno tu. Ndo sasa yule shekhe baada ya kumaliza asema, ikawa mimi usiku mzima nafikiria, lau je ningezichukua ile shilingi 10 na shilingi 5 au 20 nikaenda nayo, ingekuwa nimesha mweka mbali huyu mtu na Uislamu. Kwa sababu gani? Yule mtu hakumjaribu Muislamu wa kawaida, yeye alikuwa ashaulizia akaambiwa huyu ni shekhe. Kwa hiyo yeye anajua wazi shekhe ni Qur'an natiq inayotembea katika maisha ya umma wa Kiislamu, ndio kitabu muqaddas kinachotembea. Kwa hiyo lau angekosa, basi ingekuwa ameshamulika vibaya katika mtu ambaye kweli alikuwa ana nia ya kuingia katika Uislamu. Hii ndio hatari, sio mtu yeye kama yeye, kwa hiyo ataathiri mpaka na wengine. Na ndipo hii aya ya Qur'ani inayosema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Si kwa maana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa wale watu waovu peke yake, hata walioamini. Inawezekana hii ruhia inhizamia ikawa ipo mpaka kwa shekhe, na hatari yake ndipo pale utapata shekhe akipanda kwenye mimbar, kwa sababu yeye yuko na mimbari, na ndio hatari zaidi, anaitumia mimbar katika kumaliza umma. Na isitoshe anaweza kuwa na fikra hizi kwa sababu yeye amejaribu mara mbili tatu akafeli, akawa zile fikra anazieneza katika umma, ikiwa sawasawa ni shekhe au sawasawa ni mlezi ndani ya jamii, yeye pia itakuwa ni hivyo hivyo, hizi fikra yuwazieneza ndani ya familia yake. Sasa kuna wakati ambapo ni hatari zaidi huyu mtu ambaye amefikia katika hali kama hii, huu muda kila ukizidi kwenda mbele unazidi kumaliza, na inakuwa ni rahisi adui kuweza kucheza naye. Ndipo pale utasikia shekhe amechukuliwa na fikra fulani, amechukuliwa na mirengo fulani, au amekuja ameingia kwenye mifuko ya matajiri, ameingia kwenye mifuko ya watu fulani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hana tena uwezo wa kuweza kuinuka kwa miguu yake mpaka apande kwenye migongo ya watu wengine. Kwa hiyo hapandi yeye kama yeye, zile fikra pia atakuja kuzieneza katika jamii. Kwa maana itakuwa ndio kuimaliza jamii, ndio kuiua jamii. Na ndipo utapata time zote yeye yuangalia pia yale mafanikio ya watu wengine.
Sawa sawa ni ya watu binafsi kama watu au ni ya umma kama umma, ndio utampata yeye anayaona kwa ndo mafanikio. Lakini sisi umma kama sisi au sisi jamii kama jamii, sisi hatuwezi. Sisi hatuwezi kuinuka kwa miguu yetu, sisi mpaka tuinuliwe kwa miguu ya watu wengine, sisi mpaka tutembezwe na vigari. Na ndipo pale mara nyingine tuchukue mfano mdogo, na ndipo wanasema kuna mtu anaweza kuwa ni mgonjwa kweli, akawa hawezi kuinuka kwa sababu ni mgonjwa, lakini akianza kupona na akawa ameyapata yale anayoyataka, yani mahitaji ameyapata kiwepesi wepesi, mwisho akafikia kwa kuwa yeye amepona, lakini kwa sababu anayapata yale anayoyataka, inakuwa siku zote yeye sasa anajaribu kuiridhisha nafsi yake kwa kuwa mimi bado siwezi, kwa kuwa mimi bado ninahitaji kusaidiwa, kwa kuwa mimi siwezi kuinuka kwa miguu yangu mpaka wengine waniinue. Waiona hii fikra? Sasa hii fikra sawasawa ni kwa mtu ambaye hana majukumu katika jamii au ni mtu mwenye majukumu katika jamii. Akishafikia hali kama hii, kwa hiyo yeye utampata sawasawa akiuliza, utamsikia mimi siwezi, mimi nina hivi, mimi nina lile, mimi nina hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yake imeshakubali kwa kuwa yeye hawezi. Lakini ukiangalia kiuhalisi sio kwa kuwa hawezi, aweza, lakini ameamini kwa kuwa hawezi. Sasa na akishaamini, kwa hiyo wengine watamchezea. Ndipo pale utapata tunaletewa fikra tofauti tofauti, mitazamo tofauti tofauti, mirengo tofauti tofauti, na tutaipiga makamama. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kama sisi tumeshaamini hatuwezi, na baada ya kuamini kwa kuwa hatuwezi, tuko na majukumu katika jamii pia, tumeamua kuimaliza jamii na kuiangusha jamii. Kwa hiyo ndipo utapata mtu ananunuliwa kirahisi. Utasikia kuna mfano mdogo ambao unatokea leo. Wewe tuchukue mfano ambao hivi sasa unaendelea katika nchi za Kiislamu. Si kuna matatizo ya Palestina yanaendelea, lakini kwa nini katika ulimwengu wa Kiislamu hakuna anayesema? Si Jordan, si Kuwait, si Qatar, si Saudia, si Bahraini, hakuna anayezungumzia kuhusu kadhia ya Palestina. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wale wenye ushujaa wa kusema wamefungwa midomo. Saudia maulama chungu mzima wamewekwa ndani, na wale ambao hawana ushujaa wamenunuliwa. Kwa hiyo hizi fikra za kuwa sisi hatuwezi sasa zimeingia kwenye mifuko ya mashehe, kwa sababu wameshajaziwa mifuko yao. Sasa utampata shekhe juu ya mimbar anakwambia kwa kuwa ni lazima kuwatii ulul amri. Ulul amri ni kina nani? Ni kina Muhammad Thani, ni kina Muhammad bin Salman, ni kina nani, kina Tamim. Hawa ndio maulul amri. Kwa hiyo wao madamu hawajatuamrisha sisi hata kuwaombea dua wa Palestina hatufai kuwaombea, hatufai kuwasaidia. Kwa maana gani? Kwa maana wewe ukifanya kama wewe umefanya kwa amri ya nani? Hawa ulul amri waliowekwa na Mwenyezi Mungu hawajatuambia. Sasa wewe wafanya kama nani? Si waona wanavyotupambia? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ameshakuwa na hizi fikra kwa kuwa sisi hatuwezi, na akaamini kwa kuwa hatuwezi. Sasa hawa matajiri wakaja kucheza nao, wakawajazia mifuko yao. Baada ya kujaza mifuko yao, sasa na wao wanacheza na umma, wanatuonyesha kwa kuwa hawa ni ulul amri, ni lazima tuwatii, ni lazima tuwafuate. Wao wametuambia kwa kuwa twende Syria tukapigane, tumekwenda. Wao wametuambia haifai kwenda Palestina, basi hatuendi. Tufanye nini? Hatuombe Mungu tu, Mwenyezi Mungu anusuru. Siwaiona hii fikra? Na ndipo kuna wakati hii fikra kila ikiwa na nguvu, sawa sawa ni kwa mtu kama mtu, au ni kwa umma kama umma, au ni kwa jamii kama jamii, mwisho inapelekea, ndipo pale mtu aweza kumsikia hata afadhali nife mimi. Kuna maana gani mimi niishi kwenye dunia hii? Sasa unaweza kumpata mara nyingine hata mtu wavuka kwenye barabara, yani hata fikra zake haziko kabisa, yani malengo yake ni gari mpige amalizike. Au utamsikia mtu amekwenda amejiingiza ni kwenye mejitupa sehemu, Au amekwenda amejigonga mwenyewe, yani kwa maana yeye aona kwa kuwa mimi siwezi tena kunyanyuka kwa miguu yangu. Na ndipo nikasema huu ni ugonjwa. Ugonjwa wenyewe tusiite ugonjwa peke yake, tunaita kwa kuwa ni ugonjwa unaoua. Na ndipo tukirudi, kuna baadhi ya wasomi wasema, hebu tuangalie katika baadhi ya nchi, hata nchi za Europe wanasema kama Uingereza, ijapokuwa sijafanya uchunguzi, lakini kuna mmoja katika wasomi asema Uingereza imeundwa wizara maalumu ya kufuatilia mambo ya watu kujinyonga na kujiua, kwa sababu kuna wakati ilizidi sana, watoto nasikia huyu amejiua, huyu amejiua, huyu amejiua. Japani pia walitengeneza, kwa sababu Japani ilifika sehemu au ilifika wakati mpaka ilikuwa watoto wanaweza kukaa wanne watano wakajirekodi kabisa, wanajimaliza yani. Ndio hii, haya yote yanatokana na hili tatizo. Mtu mara nyingine, hususan katika vijana, ni muhimu sana vijana muwe makini. Kijana amemaliza form 4, mara nyingine amekwenda college, amekwenda university, amesoma miaka miwili, ni mitatu, ni minne, mara nyingine amepata degree, amepata master, amepata PhD, amejaribu kazi mara tatu, nne, tano, amekuta hakufanikiwa katika kazi, anaona wallahi haya maisha yana maana gani? Ya, mimi nimesumbuka, nimepoteza umri wangu, nimesoma, hata afadhali nife. Waweza kupata amekwenda sehemu kwenye bridge, anataka kujirusha kwenye daraja. Ukimuuliza nini hapo, sababu mimi sipati kazi. Hupati kazi ndio yakwambia wewe ujiue? Kwani ndio maisha yameshakwisha? Au kuteleza ndio kuanguka? Kwa sababu ukimpata yule mtu ametoka yuenda safari, sawa sawa, ameenda na miguu au anaenda na gari, gari lake likapata pancha, akashuka akalifungua akalibadilisha akaenda na maisha, yule hatuwezi tukasema kama ameanguka, au hatuwezi tukasema kwa kuwa hakufanikiwa. Yule mtu ambaye hakufanikiwa ni yule amekwenda, lile gari limepata tatizo, akaona hii safari ina nuksi, hii safari haina kheri na mimi, nimetengeza gari jana, mmebadilisha matairi, kwa nini nipate pancha? Wacha nigeuze nirudi zangu. Huyu ndo tunasema huyu ndo ameanguka, kwa sababu yule mwenye kuteleza, ikiwa anaenda na miguu akateleza akainuka akaendelea na safari, hatusemi kwa kuwa ameanguka bwana. Ameteleza na anaendelea na safari, anaendelea na mapambano. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye tunaambiwa bado ni mpambanaji. Kwa hiyo mtoto unapomaliza form 4 au sawasawa umekwenda college au umekwenda chuo kikuu, ukakuta kwa kuwa umetafuta kazi mara tatu, nne, tano, sita hujapata, sio kwamba ndiyo maisha yameshafungika, sio mwisho wa maisha, hapana. Ndio Sheikh Makarim Shirazi anasema ukiangalia, watilkal ayamu nudawiluha baina nnas, maisha hayaendi hivi. Wajua wengine wanasema si tumetoka sifuri twenda hapa tulipofika ndio tumefika kileleni, hatuwezi kufika zaidi ya hapa. Lakini hapana, Sheikh Makarim wasema nudawiluha baina nasi, twenda tukishuka. Ndio kuna wakati nakumbuka kuna kitabu kilichokuwa kinazungumzia hii three angles, kinazungumzia al-muthallath, hizi mambo ya Bermuda sijui na nini. Kulikuwa kuna amelizungumzia jambo asema kuna wakati kuna wataalamu walikwenda Masri kwenda kutembelea yale majumba yanayohifadhi zile athari za kizamani. Walipoingia wakakuta kuna ndege katika kuta. Unajua hata kule kwetu Lamu katika zile majumba ya kizamani ukiingia kuna kasa wale hawakuchorwa kwa kalamu, wamechorwa zimetemwa kwenye kuta, na utapata si kwamba wamechorwa jana, jana na juzi, ni zaidi karibu miaka 1000 yani iliyopita zimechorwa. Sasa kwa hiyo kila wewe ukitaka kuikarabati ile nyumba au kuijenga, kwa wale wenye uwezo wanajitahidi zile wawalete watu wataalamu wanazitengeza. Sasa zile katika baadhi ya sehemu fulani zimechongwa kutokana na yale mambo yaliyokuwepo wakati ule. Asema walikuta kuna ndege pale imechorwa au imechongwa kwa nakshi. Asema wale walipojaribu kuchunguza kuangalia, huu ni ndege anairuka au ni ndege ile ndege kama ndege inayoruka. Mwisho katika uchunguzi wao wakaona huyu hapana, huyu sio yule ndege anaitumia mbawa, hii ni ile ndege ya kuruka. Sasa ndio wakawa wanajiuliza, wakati huo wa mafirauni uliopita Hii ndege ilikuwa wapi? Hawa waliweza vipi kuichora hii ndege? Kama wangechora ndege wa kuruka sawa sawa, lakini hii ndege waliichora vipi? Sasa yeye alikuwa yuwajaribu kuleta baadhi ya mifano mpaka alieleza asema kulikuwa kuna chombo maeneo ya China, kuna chombo fulani kilishuka kutoka katika baadhi ya sayari, yarhamukumullah, kilishuka kutoka katika baadhi ya sayari fulani. Asema kile chombo kilikuwa kimebeba watu wako na umbile tofauti na watu wanaoishi katika hii sayari yetu. Sasa asema wale wa China waliokuwa wakiishi katika yale maeneo, walipowaona wale watu wakashangaa. Ilikuwa ni vyombo vitatu asema, wakaanza kuwapiga kwa mawe. Asema vyombo viwili vikaweza kuruka, vikaondoka, vikaenda zake. Kimoja kikashindwa, kilikuwa kimepata matatizo, lakini wakajaribu kuwasiliana na wale watu kwa ile lugha ambayo wataelewana. Mwisho wakawathibitishia kwa sisi bwana hatuna tatizo na nyinyi, wakaishi. Na ndo asema mwisho mpaka wakaoana. Na ndo asema maeneo yale utakuta wale watu sura zao na umbile lao liko tofauti na wengine. Sikufanya uchunguzi ni kweli au si kweli, lakini yeye alikuwa anataka kuthibitisha ikiwa wakati huo iliweza ikachorwa hii ndege au hiki chombo kiliweza kutoka kwenye sayari fulani kikafika kwenye hii sayari yetu ya ardhi, ni kwa maana dunia haiendi hivi kama wanavyodai wengine kutuambia kwa kuwa leo ndio kila kitu na teknolojia zao. Hapana, asema dunia inakwenda hivi. Kwa maana sisi tunafikiria ati ndio tumefika kileleni, kumbe kuna watu waliokuwa wamefika kileleni zaidi yetu. Kuna watu walikuwa wana utaalamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia mpaka ilikuwa wakitema majabali wakiishi ndani majabali. Sasa tujiulize, ni kwa mikono na nyundo? Haiwezekani. Watatema kwa mikono na nyundo, ambapo iwe ni makazi kabisa ndani, watu watengeneze makazi kamili. Ni kwa maana walikuwa na teknolojia sawa sawa, ni kama yetu au ni kama nyingine. Kwa hiyo ndo Sheikh Makarim anatuambia hii, watilkal ayyamu nudawiluha baina nas, hatuendi hivi, ni kama mawimbi ya bahari. Na ndipo Imam Ali anatuambia kwa kuwa dunia yenyewe ni bahrun amiq, ni bahari yenye kina kikali na mawimbi. Kwa hiyo mpaka wewe unapoingia katika hii bahari ujifundishe kuogelea vizuri ili uweze kuvuka salama kutoka kwenye bahari kama hii. Kwa hiyo haya matatizo yanayokupata leo, sawasawa wewe kama wewe binafsi au wewe kama umma au wewe kama jamii, si kwa maana matatizo haya yamekupata wewe peke yako. Haya majeraha pia yamewapata wengine na yamewapata wengine, na ni majeraha makubwa zaidi na makali zaidi. Kwa nini wewe ukubali hili jeraha lililokupata leo likuharibie maisha yako yote? Jeraha lililokupata kwenye msimu wa kiangazi, kwa nini uliache likukere na kukuudhi kwenye msimu wa kipupwe au msimu wa mvua? Kwa sababu sisi tuko na misimu minne. Ndio kuna ule mfano unasema, kwa sababu kuna mzee mmoja, haya na ni matukio ya kweli, sio mambo ya visa vya kutengezwa. Mzee alikuwa na shamba lake na alitaka kujaribu kuwapa mafunzo watoto wake katika vipindi vinne vile, cha kiangazi, kipindi sijui cha mvua, sijui cha kusi, kaskazi. Akajaribu kumtuma mmoja mmoja katika kipindi cha kaskazi, nenda hebu kaliangalia lile shamba. Na katika kipindi cha kusi akawatuma wale watoto wake, kisha akawaambia yale matokeo mtakayoyapata yaandikeni. Kila mtu akaandika mpaka alipomaliza vile vipindi vinne, kila mmoja amekwenda akawakusanya, akamuuliza mmoja mmoja, hebu nieleze shamba langu umelikuta vipi? Yule aliyekwenda wakati wa kiangazi, wakati wa kaskazi, jua kali, hakuna mvua, akamwambia, baba, mimi naona wapoteza pesa tu wewe. Kwa nini? Hakuna kitu, miti yote imekauka, hakuna chochote. Wewe umeweka mfanyikazi, sijui umeweka walinzi, wapoteza, si afadhali uliuze. Mwingine alienda katika kipindi cha mvua, amwambia, mashallah huko hivi, akamsifia, sijui miti mashallah imestawi, sijui hivi. Aliyekwenda kwenye kipindi chengine akapata ni kipindi ndio maua yameshaanza kupiga, yale maua ya sawasawa ni ya maembe au ni nazi zile zimeshaanza kutepuza. Akaanza kumsifia, kila mtu akamsifia kivyake na mwingine akaangusha kivyake. Ndo akawaambia haya ndiyo maisha yalivyo. Ukiwa utamuona mtu hakufanikiwa katika kipindi kimoja, basi usimhukumu katika maisha yake yote. Au ikiwa utakuwa umepata jeraha katika kipindi kimoja, usiliache jeraha hili likakuudhi na kukukera na kukumalizia umri wako wote. Wewe hukufanikiwa kupata kazi, Hukufanikiwa kupata kazi mzuri, umepata kazi ya kawaida, useme kazi gani? Mimi nimesoma university, na master, nipate kazi ya ulinzi bwana. Kwani kuna kazi yachaguliwa? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tatizo kuanzia mwanzo. Mimi nimesoma kwa sababu nipate kazi na nipate ajira, na hii ndio natija mbovu inayopatikana. Kesho sikupata kazi, nitasema basi elimu yangu ina maana gani? Na ndipo nakumbuka sisi tulipokuwa wadogo tukisoma Lamu, shule zilipoanza, shule kwa sababu zilikuwepo, lakini walianza kulazimisha kwa kuwa watoto ni lazima wasome shule. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna familia kadhaa, moja ilikuwa ni familia yetu. Mzee hataki kutusomesha shule kabisa, wala hataki kusikia, anataka sisi tusome masomo ya dini peke yake. Na masomo ya dini yenyewe ilikuwa system au nidhamu yenyewe, unaanza Qur'ani, ukimaliza Qur'ani umeshahitimu. Kuna siku mudiri wa hauza anakuja anakufanyia mtihani, akikukuta katika Qur'ani popote anapokufungulia wasoma vizuri, wewe huwa umeshahitimu Qur'ani, unaanzishwa elimu nyingine. Kwa hiyo hizi elimu nyingine kawaida tunasoma usubuhi peke yake, mchana hatusomi. Qur'ani inasomewa usubuhi na mchana kawaida, saa 2 tuseme mpaka saa 6 na saa 8 mpaka saa 10. Lakini hizi huku tukiingia saa 1 mpaka saa 6, tukitoka haturudi tena. Sasa hawa wanaosoma elimu ambao hawasomi shule, kwa hiyo mchana huwa hatuna kazi. Ijapokuwa mimi mchana nilikuwa nikienda shamba mara nyingi, jioni nikienda mazoezi, lakini siku ya Ijumaa kwa sababu hatuna masomo ya madrasa, kwa hiyo Ijumaa mara nyingi mimi nilikienda katika kazi za useremala mfano. Lakini sasa kuna wengine hizi huwa nafasi za kucheza, utapata wanazurura. Sasa serikali ililazimisha kwa kuwa watoto wanaozurura zurura, kwa sababu wameonekana ile siku ya Ijumaa wanazurura, lakini wale wanaozurura Jumapili walikuwa hawaonekani kama wanazurura. Hawa kwa sababu Ijumaa ndio mapumziko ilikuwa ya madrasa, wakasema ni lazima waende shule. Ikawa serikali ikasema ni lazima hawa watoto tutawashika, ijapokuwa kwa sababu wazee wetu walisimama ngangari wakasema aliye mwanamume awashike ataona. Sasa serikali ilipoona kwa kuwa hawa wazee wamesimama ngangari, wakarudi nyuma, wakaona hatuwezi hawa kuwalazimisha, ikabidi tu waseme bwana basi msizunguke, sijui mtavunja moyo na wengine sijui nini. Lakini nataka kufikia hapa natija, sitaki kusema kwa kuwa walichokifanya ni sawa au si sawa, lakini walikuwa wao wanajua wazi kwa kuwa target ya hawa watu wanataka kutumaliza katika maadili yetu, kwa maana wanataka kutupokonya kile chetu watupe chao. Sasa hawa wazee walikuwa wanajifahamu wenyewe, wanajielewa, wanaona kwa kuwa sisi tunaweza kusimama kwa miguu yetu, hatutaki kusimamishwa na miguu ya watu wengine, tuwe kama mkia tunaburuzwa. Siwaona wakasimama kidete na wakaweza kufikia natija mpaka tumemaliza. Sisi hatukusoma masomo ya sekula. Kweli kuliwekwa mangumbaro, sijui mnajua ngumbaro eh? Yale masomo ya watu wanaitwa wazee au wale ambao hawakusoma. Wengine tulisoma, wengine hawakusoma, Allahu aalam. Lakini ilikuwa lengo au sawa sawa ni shekhe msikitini au sawa sawa ni baba au ni mama ndani ya familia, ndipo pale utapata badali ya kuanguka wao wanaziangusha na jamii, wanaangusha na umma. Ukienda ukimpata yule ofisini hajui haramu, hajui halali. Waweza kumpata wewe umeingia na kazi zako, yeye ameajiriwa, yeye yuko busy na kuchati au yuko busy kwenye internet, hataki kujua kwa kuwa mimi nimeajiriwa kuutumikia umma, si kuja kuchati na mambo yangu kama binafsi, kwa sababu dini haijui. Kwa hiyo atakuwa anashughulishwa na mambo yake, ikiwa ni rushwa atakula, ikiwa ni ufisadi atafanya, na atatafuta njia chungu mzima ya kujitetea. Sasa na haya sio kwamba atabaki nayo yeye, utakuwa ni ugonjwa, ndio ule tukaambiwa ni ugonjwa, ni maradhi yanayoenea katika jamii. Kwa hiyo ni lazima tufahamu kwa kuwa hili jeraha, hili donda halikutupata sisi kama sisi, limewapata na wengine. Nimetangulia kuisoma aya ya Qur'ani kwa kuwa in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu, ikiwa kweli nyinyi munaona tatizo moja, mawili, matatu, mumejeruhika, hamukufanikiwa, mumeteleza, ikiwa mtaona kwa kuwa ni sisi tu ati yametupata au kwa nini yatupate sisi, hebu tusomeni historia ya mitume, tusomeni historia za watu wema, tusomeni historia za maimamu, hebu tuangalie vile walivyoishi, waliishi vipi. Je, walikata tamaa? Je, waliona kwa kuwa ndio ulimwengu kwisha?
Au ndio hili jeraha la siku moja liliwaharibia maisha yao yote? Hapana, waliendelea kuishi, waliendelea kupambana, hawakukata tamaa. Kwa hiyo wale watoto ambao hususan kwa vijana, ni muhimu sana vijana, kwanza tutoeni fikra kwa kuwa kusoma ni ajira. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Wewe ukiwa msomi katika jamii, wewe unakuwa ni nguzo tegemezi ya kuiongoza jamii. Lakini ikiwa utakwenda na fikra kwa kuwa mimi nisome niajiriwe, hutokwenda kuiongoza jamii na kuinua, utakwenda kuikamua. Na ndipo pale leo ukisikia wewe, hebu jaribu uzungumze na watoto wanaotaka kwenda university, asilimia kubwa utasikia mimi nitaka udaktari. Ni kwa nini? Uko na pesa mzuri. Kwa hiyo kesho akija mtu si mgonjwa, yeye madamu ameshakuwa ni daktari, mtu si mgonjwa, atakwenda mwambia ugonjwa hatari hivi, lazima upasuliwe, ufanye haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile kazi ina pesa za ziada. Siona hatari? Hatoanguka yeye kama yeye, ataangusha jamii, ataangusha umma. Kwa hiyo tusiwe ni wale watu ambao wanasema la taqata lana al-yawm, au wale watu wanaosema la muqama lakum. Usihukumu kipindi kimoja ambacho umepata matatizo, basi ikawa ni maisha yako yote kuyaharibu na kuyaangusha na kuangusha maisha ya watu wengine. Inshallah tutaendelea kesho. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.